Haijatosha tu Zarina Hassani kutupostia picha akiwa na King Bae wake. Sasa hivi tuna enjoy kutizama matukio tofauti tofauti. Siku kadhaa ambazo zimepita nyuma, kila mtu alipata bahati ya kumuona Zarina Hassani akienjoy akiwa yeye na King Bae wake, lakini kuna watu pia wakadai hili ni pigo kwa Diamond Platnumz baada ya kutuambia kwamba yuko single, lakini baadaye tukaona kama yupo karibu na bibie Tanasha Donna, lakini imeenda Tanasha amebaki huko nchini kwao Kenya. Na unajua pia tunazo taarifa kwamba mzee mzima Diamond Platnumz ni mzee wa chini chini, yani ana wanawake zake ambao huwa anapita nao chini chini. Si kweli kwamba yuko single kwa sababu tunamfahamu jamaa. Sasa Zari ameamua kuendelea kutuonyesha jinsi gani anaenjoy akiwa yeye na jamaa ambaye tulimfahamu kwa jina la King Bae, wakula bata. Mara kadhaa tumeona wakipiga picha ufukweni South Africa pale wanaenjoy, lakini pia sasa hivi tumeanza kuonyeshwa matukio ya ndani zaidi, ambapo tumemwona King Bae akiwa amekaa hapa kitandani, na ni kitanda ambacho mara kadhaa pia tunaona Zari anapiga picha akiwa yeye na watoto zake wakina Tiffah pamoja na hawa wengine kina Rafael. Sasa hivi tumemwona King Bae akiwa amechili hapa, na ni jamaa ambaye ana mwili lake ni mbavu pia. Unajua Zari pia majamaa ambao wanatoka nao tunaona wanajitosheleza, yani ni majamaa ambao miili yao imekaa kweli. Unafahamu pia Diamond Platnumz ni moja kati ya wanaume ambao wamedate na Zari, lakini ukimcheki pia ni jamaa ambaye si mzembe kwenye mambo ya gym gym na nini kujenga afya. Sasa ukimcheki pia King Bae hapa unaona mwili umekubali, jamaa ameshona sawa sawa, isipokuwa Mr. Ivan kwa sababu alikuwa ni jamaa ambaye anapiga biashara zake na vitu vingine vilikuwa vinakaa sawa, alikuwa sio mtu wa hizi mambo sana. Inawezekana pia ndio maana walienda wakachana, lakini pia inawezekana sio sababu, kwa sababu alizaa naye watoto wawili. Kuna mambo mengine tu, ila tumeona baada ya Diamond Platnumz amemtafuta King Bae ambaye jamaa kiukweli ameshona, jamaa fulani mbavu hivi, na watu wanampongeza Zari kwamba amepata mtu ambaye kidogo wanaendana umri, kwa sababu King Bae anaonekana ni jamaa ambaye ana mwili fulani afu ni mkubwa kidogo, si kama level za kina Diamond Platnumz kama ambavyo watu walikuwa wanamlaumu Zari kuwa anatoka na wanaume ambao amewazidi sana umri, sana sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama Zari ni mkubwa kwa Nasibu au vipi. Sasa ukimcheck King Bae ni jamaa ambaye kama mtu mzima fulani hivi ambaye wanaendana na Zari. Zari ameanza kututambia kwenye video zake tofauti tofauti sasa hivi. Naamini tutaona mengi sana mpaka tumalize 2021, tutakuwa tumeona vitu vingi sana kutoka kwa Zari. Na unajua jamaa King Bae anaonekana kama si mtu ambaye anafagilia sana mambo za mitandaoni ukifananisha na Zari, kwa sababu kama angekuwa ni mtu wa kiki, naamini mpaka sasa hivi tungekuwa hata tuna akaunti ambayo inajulikana kama King Bae. Kwa wale wazee wa kutembelea kiki, hii ilikuwa fresh sana na ilikuwa ndo time yao, lakini King Bae tumeona amechill na hana mambo mengi kama ambavyo Zari anafanya. Zari ameshazoea, na kipindi ambacho amekutana na Diamond Platnumz nafikiri ndio kipindi ambacho amezidisha sana kupenda penda mapicha picha na kupost posti videos. Nadhani ilikuwa sio tabia yake kihivyo. Sasa ameendelea na mfumo ambao ametoka nao kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi tuna enjoy na videos na picha tofauti tofauti kutoka kwa Zari au vipi, ama Mama Tiffah bwana. Sasa hivi au kiachana na zile picha ambazo tulikuwa tunazipata za kina Tiffah, lakini pia zile ambazo tulikuwa tunaziona kwa nje, kuna watu walikuwa wanahisi kama huenda ikawa drama, labda King Bae ni ndugu yake tu na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi anatuprove wrong kwa kutuonyesha kwamba huyu jamaa ndio jamaa ambaye anafaidi utamu wa Zari, kwa sababu kumuona amekaa kwenye bedi si kitu cha kitoto, na huwezi kumchukua ndugu yako ama mjomba wako ukamkalisha hapa kitandani ambapo wewe unalala and then mkawa na unacheki pia nguo ambazo amevaa Zari ni nguo fulani ambazo unaona kabisa hapa ni chumbani lakini pia nafikiri ni nguo ya kulalia amevaa Zari, na unamcheki King Bae yupo kifua wazi. So wataalamu wa mambo wanasema ukiona manyoya basi kuku anakuwaga tayari kashaliwa. Sasa hivi kama ni kweli kama ambavyo nimeona comment za watu tofauti tofauti wanasema Inawezekana Diamond Platnumz anaumia sana kuziona hizi picha, kwa sababu kunazo taarifa pia kwamba Nasib ama Diamond Platnumz anampenda sana Zari. Sasa sijui ni kweli au vipi. Hii ni kwa mtizamo wangu, lakini pia ni comment pia za watu nimeona. Sijui kwako unaichukulia vipi, kama huenda inamuuma sana Platnumz kuyaona haya ambayo anayaona, kwa sababu watu wanamuongelea sana. Yani ikifikia kipindi ama time ambayo Zari anaposti picha, basi Diamond Platnumz lazima aongelewe hapa chini. Sijui anajisikia vipi kuona video kama hizi, na muomba tu Mwenyezi Mungu tusifikie kwenye video zile ambazo ziliwafanya ndugu zetu kina Amber Rutty wakaishia jela. Sasa yaishie hapa hapa ambapo Zari ameanza kutupostia. Tuendelee kuenjoy na haya machache, kwa sababu naamini kuna mengi yanakuja sana. Endelea kuitazama Gospel Unlocked kwa sababu tunayo mengi sana kukuinform kumhusu Zari aka Mama Tiffah, lakini pia tunazo taarifa nyingi sana hapa Gospel Unlocked, so make sure unakuwa na sisi. Mimi naitwa Samba, hadi time nyingine itakuwa fresh zaidi.